Tulikuwa tunasikia kwamba bima unaweza ukalipia kidogo kidogo.
Na kwenye mfumo wetu tukienda tunaona bima X imeuzwa kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa na sheria.
Yeye hatakiwi kuchukua hela ya mteja.
Pale juu tuna hizo the insurance companies, then tunakuja sasa kampuni za bima.
Naamini watu wengi sana tukisikia bima inatuchanganya changanya.
Ni muhimu sana kwa kila mmoja kuwa na bima ya kumkinga dhidi ya majanga mbalimbali.
Mambo vipi? Karibu sana kwenye Creditinfo Fireside Chat. Mimi naitwa Masoud Kipanya na kukaribisha kwenye mazungumzo ambapo kwenye kiti cha kushoto huwa napata nafasi ya kukutana na watu mbalimbali. Leo nimepata bahati ya kuwa na mgeni kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania. Anaitwa Bwana Okoka Jailo Mgavilenzi. Yeye ni meneja utekelezaji sheria na kushughulikia malalamiko. Najua TIRA tunaifahamu sana, unajua kwa maana ya kwamba ndio wanaosimamia shughuli zote za bima nchini Tanzania. Karibu sana kaka Okoka.
Asante sana mtangazaji Bwana Masudi, nashukuru sana.
Karibu sana. Haya, mimi kuna wakati tulikuwa ilikuwa imeanza kutushawishi, tulikuwa tunasikia kwamba bima unaweza ukalipia kidogo kidogo.
Asante.
Kwa mfano kama bima yako tufanye labda 600,000, ilikuwa imeshaanza kusikika, unaweza ukatoa 200,000, sijui muda fulani laki ngapi. Nyinyi kama wasimamizi, ni jambo ambalo lipo, ni sahihi, linafanyika ama kulikuwa kuna kitu gani?
Ya, asante sana Bwana Masudi Kipanya. Kimsingi swala la bima kuuzwa kwa namna hiyo ya ulipaji kidogo kidogo inakatazwa na sheria. Kwa hiyo ni utaratibu ambao si sahihi na si halali, kwa sababu sheria ya bima sura 394 inakataa kabisa utaratibu huo, na kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa kwenye nafasi basi anaweza kusoma kifungu cha 72 cha sheria hiyo, kinakataza kabisa kununua bima au kuuza bima kwa mtindo wa kulipia kidogo kidogo. Lakini pamoja na
Lakini mlipata kusikia na nyie?
tulipata kusikia, lakini jambo la msingi ambalo naweza nikazungumza ni kwamba kumejitokeza hali ya kuto kuwepo na ufahamu wa kutosha. Kimsingi utaratibu ambao unafahamika na unakubalika kwenye sheria ya bima na hata kwenye biashara ya bima kwa ujumla ni utaratibu ambao unaitwa Insurance Premium Financing. Utaratibu huu unafanyika kwa mtindo wa kwamba kunakuwa na watu watatu, kwa maana kwamba mtu anayenunua bima, mteja anayenunua bima, lakini kunakuwa na taasisi ya fedha au benki, lakini pia kunakuwa na kampuni ya bima.
Mteja huyo.
Sasa katika utaratibu huu ni kwamba mteja wa bima anakopa pesa kutoka kwenye taasisi ya fedha au benki, kwa sababu kipindi hicho yeye anakuwa hana uwezo wa kupata ile ada ya bima kwa maana ya premium. Kwa hiyo anaingia mkataba wa mkopo na mtoa huduma za fedha ili yule mtoa huduma za fedha aweze kumlipia hiyo bima fulu, kwa sababu sheria inataka ulipe kiwango chote kinachotakiwa kwa mara moja, sio kidogo kidogo, sio kwa mkopo.
Kwa mara moja. Okay.
Baada ya kufanya hivyo, yeye huyu sasa yule mteja anaendelea kulipa ule mkopo kwa mtoa huduma wa fedha kidogo kidogo. Kwa hiyo kina namna walivyokubaliana kwa mujibu wa mkataba wao, lakini sio bima kununuliwa kwa kulipa kidogo kidogo au kwa mkopo.
Kwa namna walivyokubaliana. Nini kilitokea pale katikati?
Kilichotokea mtangazaji, nafikiri ni uelewa ambao
Au ni njia za kibiashara?
inawezekana kabisa sokoni kwamba kulikuwepo na watoa huduma ambao waliweza kutoa tafsiri ambayo haiko sawasawa, au wateja waliweza kuelewa tofauti, na kwa hiyo ikaingia imani hiyo kwa wananchi kwamba bima inaweza kununuliwa kwa kulipa kidogo kidogo. Hata hivyo, kabla ya sheria kurekebishwa, sheria ya bima mwaka 2017, utaratibu huo ulikuwa unakubalika kabla ya mwaka 2017. Lakini kuanzia tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2017 sheria ya bima ilifanyiwa marekebisho, na kwa hiyo utaratibu huo ukawa umekatazwa kisheria, kwa sababu ulikuwa na athari nyingi ambazo kimsingi ulikuwa unapelekea wakati mwingine zile pesa kuto kufika kwa kampuni za bima, na kwa hiyo kuathiri maeneo mahususi sana hasa ya ulipaji madai kwa wananchi.
Haya, sasa tuchukulie mfano kwenye ulimwengu huu wa ushindani. Makampuni ya bima yako mengi na ukiyasikia yanatangaza, maanake kila mmoja anajaribu kuvuta Wateja wake, wateja waje kwake, kwa sababu hizi hivi, kwa mfano hizi bei ni bei ambazo ziko kisheria zimepangwa, eh?
Ndio. Ya, bei za bima zipo kisheria, zimepangwa.
Kwa mfano third party najua ni kwenye 118,000, si ndio?
Ndio. Ndio.
Haizidi haipungui.
Haizidi haipungui kwa sababu ndicho kinachoelezwa kwenye sheria, lakini labda mtangazaji nieleze kidogo tu kwamba kamishna wa bima kwa mujibu wa kifungu cha 72 anapewa mamlaka ya kupanga ada za bima.
Tafadhali.
Kwa hiyo mwaka 2018 kamishna wa bima alitoa kitu kinaitwa amri elekezi ya viwango vya chini vya ada za bima. Kwa maana hiyo basi hiyo 118 unayosema ipo kwenye hiyo amri ya mwaka 2018. Kwa maana hiyo mtoa huduma za bima hapaswi kuuza kwa bei chini ya ile iliyoelekezwa pale.
Na nilitaka unipe tafsiri ya chini ya chini, kiwango cha chini maana yake nini? Hatakiwi kushuka chini.
Hatakiwi kushuka chini, lakini kama mtakubaliana mtoa huduma na mteja, unaweza kumuuzia kwa bei juu ya hicho kiwango elekezi, lakini isiwe chini.
Okay.
Kosa ni kuuza chini ya kiwango elekezi.
Aha.
Lakini kama mnataka kuboresha huduma yako ili ile kinga iwe kubwa mnavyotaka, basi kwenda juu hakuna limit.
Na kuna okay, sasa kisheria kuna namna ya kufanya kinga ya third party ikawa juu ya kanuni zilizopo.
Ya, mnaweza kufanya ikawa juu, lakini hilo litategemeana na jinsi mtakavyokubaliana na mtoa huduma, kwa sababu bima siku zote ni mkataba kati ya mlaji na mtoa huduma. Kwa kama mtakubaliana kwamba bima yangu mimi nataka nikingwe kwa kiwango hiki, basi itakwenda hata zaidi ya hapo.
Okay. Aha. Haya,
Ndio maana tukasema hatujaweka kizuizi kupanda juu.
sawa, nimekuuliza kuhusu bei kwa sababu unajua bei manake ziko zimeshapangwa.
Ni sahihi.
Kwa hiyo manake ni kwamba bei ninayotoza mimi na bei anayotoza Okoka na bei anayotoza mwingine kwenye third party kwa mfano, wote kiwango chetu ni 118,000. Maanake sina uwezo wa kumvutia mtu kwa kushuka chini.
118,000 kwa upande wa magari. Huna uwezo huo kwa sababu sheria inakataa, na ukifanya hivyo utakuwa umefanya kosa, mamlaka ya usimamizi wa bima itachukua hatua.
Inakataza. Sasa nakuja kwenye swali langu.
Karibu.
Based on that, kwa kufuatia hiyo kwamba hapa sasa tunanyang'anyiana wateja kwa sababu sina uwezo wa kushusha bei, bei ni ile ile. Je, kama kampuni ya bima naruhusiwa, kwa mfano wateja wangu, nina database ya wateja wangu waaminifu, na nataka niendelee kuwa retain, kuwashikilia wasitoke, ninaruhusiwa mimi kampuni ya bima, ingawa pia utanifafanulia kampuni ya bima maana yake ni nini, ninaruhusiwa mimi kuwalipia wateja wangu alafu wao wakanilipa kidogo kidogo?
Sawa. Kimsingi kampuni ya bima sheria haijaeleza ufanye hilo, lakini sisi kinachopaswa kuwepo ni kwamba bima iliyouzwa isome kwamba imelipiwa full.
Aha. Ilipiwe full.
Ni nani amelipa? Hilo sio konsani ya mamlaka sana. Kwa hiyo kama sisi tunachokisema kwamba Masudi amenunua bima NIC, sisi tumeiona na bahati nzuri tuna mfumo wa kuhakiki.
Aha. Si tumeiona.
Kwa hiyo tuone kwamba bima iliyouzwa kwako, labda tuseme kwa gari namba hiyo hiyo, imesoma kwenye mfumo kwamba ililipiwa premium yote.
Sasa nifundishe hapa kitu kimoja cha msingi sana nikijue.
Ndio.
Kuna mteja anayehitaji bima,
Ndio.
kuna sisi, unajua sisi watumiaji kuna vitu vingi vya huku juu hatuvijui.
Ndio.
Tulikuwa tunasikia kuna broker, sijui maana yake Kiswahili ni dalali, mtu wa kati,
Dalali, lakini neno zuri tunasema ni mshauri wa bima kwa sababu yeye ni mtaalamu, ndio.
mshauri wa bima. Sawa, hebu nipe hizi ngazi zake mpaka wa mwisho.
Ya, basi niseme tu kwamba kule juu kabisa kunakuwa na reinsurance company kwa soko letu hapa, kwa maana ya kampuni ya bima mtawanyo tunazo chache. Kwa mfano kama umekuwa ukisikia Tanri, kuna kama Grand League zipo na nyingine.
Kuna aha.
Hiyo ndio level ya juu kabisa. Hawa kazi yao no, NIC wako chini.
Ndio pamoja na kina NIC.
Kwa hiyo hawa ni wale ambao tunachokisema kampuni ya bima inapaswa kuchukua kukinga riski fulani, kihatarishi fulani, tuseme cha Dreamliner.
Sawa.
Sasa kampuni hiyo haina uwezo wa kuchukua hiyo riski yenyewe, kwa maana kwamba kama kutatokea hiyo Dreamliner ikapata ajali, inapaswa ulipe lile ndege lenyewe, lile lichombo lenyewe, watu waliokuwemo ndani, pengine tuseme imedondokea majengo kama hivi ya BOT yale, nawe yamebomoka. Sasa kwa kuwa kampuni hiyo haina uwezo wa kuchukua yenyewe hilo janga lote, haina uwezo huo kifedha, basi na yenyewe inapeleka hiyo riski kwenye kampuni nyingine. Hiyo kampuni nyingine inayochukua riski kutoka kwa kampuni ya bima inaitwa kampuni ya bima mtawanyo. Yaani kama hivi NIC anapeleka hiyo riski Tanri.
Kwa NIC na TanRe ni juu ya NIC,
Ni juu ya NIC, hiyo inaitwa ni kampuni ya bima mtawanyo, kwenye Kiingereza inaitwa Reinsurance Company.
ambazo hizi insurance company ziko chache,
Kwa hapa Tanzania bado tunazo chache, hatunazo nyingi, tunazo kama 4 kwa sasa.
ila chini ya hawa hapa kina NIC wako wengi.
Wako wengi kabisa, lakini labda nifafanue tu kidogo hapo kwamba kampuni hizo tunazozisema za bima mtawanyo, unaruhusiwa kufanya biashara kupeleka hiyo riski kwa kampuni nyingine yoyote duniani maadamu iwe imepewa ithibati na TIRA. Yaani sisi kampuni labda tuseme JB Border UK, JB Border India, labda tuseme kuna Morocco, Swiss Re, sijui labda ni Munich Re, hizo ni kampuni za reinsurance duniani.
Duniani sehemu mbalimbali.
Kwa hiyo sisi kama kampuni zetu hapa ndani, hata zile za reinsurance zikachukua riski zikasema portion hiyo sisi hatutaweza, basi utaruhusiwa sasa kupitia TIRA kupeleka kule kupitia TIRA, na ni lazima upate ridhaa ya TIRA.
Kupitia TIRA. Okay.
Na pia pesa hiyo inayoenda nje ni lazima ipate clearance ya Benki Kuu pia. Kwa hiyo kuna utaratibu madhubuti kabisa wa kuhakikisha kwamba nchi iko salama, pesa haziendi nje bila utaratibu. Kwa hiyo kama tulivyokuwa tunasema kwa swali lako ni kwamba pale juu tuna hizo reinsurance companies, then tunakuja sasa kampuni za bima, ndio hizi akina NIC, akina Jubilee, wote hao.
Kina NIC, kina Zanzibar Insurance, kina Jubilee, alafu chini yake
Sasa chini yake ndio tuna madalali wa bima ambao tunaita ni washauri wa bima, insurance brokers. Sasa kampuni za bima kinachofanyika ni kwamba hawa insurance brokers ni wataalamu wa bima. Kazi yao kubwa wao wanawakilisha matakwa au interest za wateja wa bima. Yaani kama hivi ilivyo kwa wakili kwamba nina mtu hajui sheria, ili aweze kwenda mahakamani anapita kwa mwanasheria. Kuona kampuni za bima zile kampuni za udalali wa bima, insurance brokers, kazi yao wao ni kuwakilisha wateja. Ili wewe upate bima vizuri, basi natakiwa mimi kama broker nikushauri na ninawakilisha interest za mteja, sio za kampuni ya bima. Lakini hapa chini ya hawa kuna mawakala wa bima, insurance agents.
Twende sasa taratibu.
Yeah.
Kuna washauri ambao sisi tunawaita ndio brokers, washauri.
Brokers, ndio.
Chini ya washauri kuna
Agents kwa maana ya mawakala wa bima. Kwa magrupu yanayouza bima, huyu ndio wa chini.
aha.
Sasa hapa chini pana insurance agency, yeye kazi yake ni kuwakilisha interest za kampuni, sio za mteja wa bima.
Okay.
Sasa tunachokisema amekuwa chini kwa sababu yeye kwanza ni mdogo.
Kwa nini amekuwa chini sasa? Aha.
Ni mdogo kwa namna nyingi. Kwanza hata kwa namna ya kusajiliwa kwake, mtaji wake ni kama sasa hivi hata hatumsajili kwa mtaji. Atakuja tu na atajaza fomu kwa 25,000, atalipa ada ya usajili, basi hatutaki wala awe na mtaji. Kwa nini? Kwa sababu yeye chochote anachokifanya tunasema maana yake amefanya kampuni ya bima, na hata makosa atakayofanya huyu wakala, kwa sababu anamwakilisha kampuni ya bima, tunasema makosa yake sasa ni ya kampuni ya bima. Kwa mfano agent yule wakala amepokea ada ya bima ya mteja akala, lakini akatoa akampa nyaraka za bima za kampuni fulani. Kitakachofanyika sasa, kampuni ya bima siku mteja yule labda mpatwa na janga, tuseme ni ajali na pengine imeua watu, anahitaji kupata fidia.
Anahitaji kupata fidia.
Tutakachokisema ni kwamba kampuni ya bima itakuja kutuambia huyu mtu hakuleta ada ya bima, kwa hiyo mimi siwezi kulipa. Sasa kwa uhusiano wa agent na kampuni ya bima, hicho kitu hakitakiwi kuwepo. Kampuni ya bima ni lazima ilipe, kwa sababu tunasema matendo ya wewe ya agent ni matendo ya wewe kampuni ya bima. Lakini inapokuja kwa broker, sheria imeainisha vizuri sana kwamba kwa dalali yeye ni mkubwa na ni mtaalamu, tumesema kazi yake na kuwakilisha mteja.
Mshauri mteja, yes.
Sasa huyu kama ikatokea bahati mbaya au labda kwa makusudi kachukua ada ya bima kwa mteja, hajapeleka kwenye kampuni ya bima, yule mteja akapata janga, kwa huyu dalali sasa wajibu wa kumlipa huyu mteja unakuwa wa kwake, kwa sababu huyu kama nilivyokuambia anawakilisha kumlipa fidia mteja, anaweza.
Mhm. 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 Okay. Kumlipa fidia na anaweza.
Na ndio maana huyu pia ana mtaji ambao anaweka na unakuwepo benki kwa ajili ya
Mm.
kukava riski ambazo zinaweza kumpata, liabilities zinazoweza kumpata
Okay. Ukiondoa kuweza, ana power kisheria.
ya kufanya hilo.
Eh.
Yeah, sasa hili niseme wazi kwamba kwenye section 72, kifungu cha 72 cha sheria ya bima kina mambo haya. Moja kinasema lipa premium moja kwa moja kwenye kampuni ya bima.
Mhm.
Kifungu kidogo cha pili kinasema broker hataruhusiwa kupokea ada ya bima.
Kinachofuata kinasema broker atapaswa kulipwa ujira unaoitwa commission atakapofanya biashara na kampuni ya bima. Kifungu kidogo kinachofuata kitasema kwamba broker atakayebainika, yani dalali wa bima atakayebainika kupokea ada ya bima kutoka kwa mteja ataadhibiwa kwa kutozwa faini isiyopungua milioni 10 na isiyozidi milioni 50.
Kupokea tu.
Halafu kifungu kidogo cha mwisho kwenye ile section cha 5 kinasema kwamba broker huyo sasa akibainika kwamba alipokea hiyo ada ya bima, kupokea tu, atawajibika kulipa chochote kitakachokuwa kinadaiwa kutokana na kosa la yeye kupokea ada ya bima. Kwa hiyo ni sheria imejikamilisha vizuri kabisa namna hiyo.
Na kwa lugha nyepesi kimsingi manake ni pale uliposema kwamba broker ni mshauri, yuko na mteja.
Ni sahihi, ni sahihi.
Yeye hatakiwi kuchukua hela ya mteja, ila wakala ndio anaweza kuchukua hela ya mteja
Wakala anaweza kuchukua hela ya mteja na hata kama hataipeleka kwenye kampuni ya bima, sisi moja kwa moja tunajua kwamba madamu alipokea tu, yani kitendo cha kupokea, maana yake kampuni ya bima umechukua.
kwa ajili ya
Sasa ni nini unaweza kufanya? Kwa sababu unaweza ukasema mbona sheria imekaa vibaya. Kifungu cha 63 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya bima inasema kwamba wewe kampuni ya bima ambaye unauza biashara zako kupitia mawakala wa bima, ikitokea umeingia gharama kutokana na makosa ya huyu wakala, basi wewe utalipa fidia kama ni kwa mteja, halafu wewe utamdai hizo gharama huyo wakala. Sasa mara nyingi wanasema mbona wakala mwenyewe ni mdogo, uwezo wa kifedha hana. Sasa imekuwa ikitokea nyakati kama hizo, basi pamoja na sisi tunaweza kuendelea kuchukua hatua, lakini wewe utakachofanya, huyu si anafanya biashara na unamlipa commission, mtaingia arrangement ya kumkata mpaka atakapotimiza hiyo hela, huku akiwa ameonywa kama atarudia tena, sisi tunaweza kumfutia usajili.
Umenipa darasa moja kubwa sana na naamini watu wengi sana tukisikia bima inatuchanganya changanya. Zile kampuni ambazo ziko hazifiki 4 5, alafu chini yake
Kuna nyingine hizi ziko kama 39 kwa sasa.
maanake kuna hawa, alafu chini yake
Kuna hawa madalali wako 100 na kitu kwa sasa, kama 117 nadhani.
kuna madalali, alafu kuna kampuni za bima, alafu kuna wakala.
Mawakala wa bima.
Ni hivi nilivyopanga ni sawa?
Ni sahihi kabisa. Kule kuna bima mtawanyo, bima, dalali au mshauri wa bima, halafu wakala.
Bima, dalali, alafu wakala,
Hao ndio wanahusika na hii biashara ya uuzaji bima.
alafu kuna mteja. TIRA mawanda yake ya kusimamia, rungu lake linashuka zaidi kwa nani?
Ni kwa wote kabisa, na sio hawa peke yao, tunasajili na wengine wengi, lakini hawa ni zile categories zinazohusiana na uuzaji bima.
Aha.
Lakini kuna watu wengine ambao kwa mfano investigators, kwamba madai yako wewe umeyaleta yana utata, yanapaswa yakachunguzwe. Kwa hiyo kuna investigators wanakwenda kufanya hiyo kazi, nao tunawasajili. Lakini kuna assessors ambao kwa mfano wewe umepata hasara, wanapaswa kwenda kufanya uthaminishaji wa hiyo hasara.
Hapo sasa kidogo umetaja assessors, wathamini tunawaita hawa.
Ndio.
Hizi ni kampuni zinaweza kuwa zinajitegemea au zinakuwa ndani ya mmoja kati ya hawa?
Hizi iko namna mbili. Kwanza wanasajiliwa na sisi kujitegemea kabisa, lakini kampuni ya bima inaruhusiwa kusajili mtaalamu ambaye ni assessor.
Okay.
Yaani kampuni ya bima ya kwa urahisi sana, ili wananchi waelewe, ndugu mtangazaji, ni kwamba kama ilivyo kwa wanasheria, kampuni inaweza ikawepo ikaamua kuajiri mwanasheria, lakini inaweza ikaamua kutumia mwanasheria wa nje.
Okay. Kwa ajili ya kufanya shughuli zake. Wa nje.
Kwa hiyo na huku nako ndivyo ilivyo.
Au kama auditors, mnaweza mkawa na mkaguzi wa ndani au mkaamua mkawatumia wa nje.
Ehe. Ni sahihi kabisa, hicho ndicho kinachokuwepo. Kwa hiyo unaweza ukawa kwa mfano NIC, kampuni kubwa hizi mara nyingi zinakuwa na assessors wao, lakini sisi kama TIRA tumewasajili wengi kabisa, ili yeyote ambaye anahitaji huduma hiyo muda wowote aweze kuipata.
Okay.
Lakini pia kuna wale wengine wanaita ni loss adjusters.
Aha.
Wale ni wakadiria hasara, tunaita kwamba sasa wewe unakuja unatuambia kwamba hasara niliyoipata mimi ni milioni 100, lakini hawa kwa sababu ni wataalamu na wana utaalamu sahihi, kama ni sehemu ya engineering, kama ni sehemu ya matengenezo ya barabara, wapo wataalamu wa maeneo hayo yote. Atakuja atasema kwamba hasara hii unayosema ulipata milioni 100, sisi kitaalamu tumeona hasara hii ni milioni 60.
Hao tunao wengi wa Tanzania ambao wamesajiliwa wanaojitegemea.
Wapo, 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 wapo.
Lakini pia kama ilivyokuwa kwa assessors, kampuni za bima zinaweza kuwa na watu wa namna hiyo.
Of course zinaweza kuwa nao, lakini wengi wanapenda kufanya kazi independently kwa sababu hata wewe unafahamu unapokuwa huru uko mwenyewe una mawanda mapana zaidi na uhuru wako wa kutafuta biashara bila kuwa na limitations. Kwa hiyo wanaruhusiwa pia kuajiriwa na kampuni ya bima wakawa wako ndani, lakini kwa soko letu walio wengi wameamua kusajiliwa wao kama wao.
Kama mzazi TIRA, kama baba mama, mnashauri njia ipi ni nzuri kuwa na mfano assessors na hawa ambao wanaangalia loss, mnazishauri kampuni ziwe na watu wake ndani ama au waendelee kuchukua nje au mnawaachia huru?
Ndio. Ya, sisi tunashauri njia zote mbili. Kama kampuni inaona kwamba inafaa zaidi kuajiri, iajiri.
Mm.
Lakini pia tunashauri kwamba watu, kwa sababu wasomi ni wengi, wanaoona kwamba wanaweza kufanya hizo biashara wakakidhi vigezo, sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima tunawapa leseni, na kwa hiyo tunashauri njia zote mbili za kuwa nao ndani au wao wenyewe kuwa kule nje ni sawa sawa.
Mhm. Mm.
Lakini ifahamike tu kwamba wanapokuwa nje tuna uhakika kwamba wanaweza kupanuka zaidi kwenda kufikia maeneo ambayo hayajafikiwa na kampuni ambazo zinaotua ndani. Kwa mfano, unaweza ukawa naye wa ndani uko Dar es Salaam na uko naye ofisi ya Dar es Salaam, lakini una matawi huko mikoani hawapo, lakini akawa yupo mwenyewe akaamua mimi nakwenda kufanya shughuli hizi kule Iringa, mimi naenda kufanya shughuli hizi Mbinga.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo tukasema kwamba kuna ofisi ya sesa iko Mbinga.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri, njia zote zinaruhusiwa, lakini unaweza ukaona advantage.
Okay.
Sisi kama TIRA hatuwezi kuzuia njia yoyote kwa sababu zote mbili zinakubalika kisheria.
Mm. Basi kwa msingi huu manake sisi ina maana sisi wateja tumekuwa tukiwasikia sana mawakala, naona yani tumekuwa tukikata kwa miaka mingi, tumekuwa tukikata sana bima kwa mawakala ambao wanaiwakilisha kampuni ya bima.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sisi hatudili na broker. Broker ni mshauri wetu, lakini kwenye kumpa hela naona mara nyingi tunafanya kazi na wakala ambaye anamwakilisha bima.
Ndio.
Na hata kwenye unapozungumzia mawasiliano haya kwa umma, makampuni mengi tunayosikia yanajitangaza, wengi wengi ni mawakala ambao wanawakilisha hizi bima.
Ndio.
Ndo pale sasa anasema ina maana sheria haimkatazi wakala kutoa hela yake kulipia bima ya Masoud, sawa, ikaonekana huku kisheria imelipwa full, alafu wakala akaendelea kumpa Masudi ruhusa ya kuleta hela kidogo kidogo mara nne labda kwa mwaka, hiyo haina kizuizi.
Kwa wakala hiyo inazuiwa kwa sababu huyo ni msajiliwa ambaye tumemsajili sisi.
Okay.
Kwa katika hali ya kawaida kama atafanya hivyo atakuwa amekuuzia bima kwa utaratibu ambao unakataliwa kisheria. Kwa sababu huyu wakala anapouza bima, nilishasema awali kwamba anapokuuzia bima sisi tunasema wewe hiyo bima umenunua kwenye kampuni ya bima.
Mhm.
Tulisema kwamba uhusiano uliopo kati ya kampuni ya bima na mawakala ni kwamba matendo ya wakala ni matendo.
Mm. Ya bima.
Kwa maana hiyo wakala anapouza bima maana yake umeuza wewe. Kwa maana hiyo akifanya hivyo wakala, maana yake wewe kampuni ya bima na huyu wakala mnavunja sheria.
Mm. Ndio maana yangu ni kwamba yani nataka unielewe sehemu moja.
Ndio.
Wakala ni mfano ex wakala anataka ku retain wateja wake, ana mtaji, ana hela, sawa, na anataka kukua, anataka awashike wateja wake, lakini anajua wateja wake ili kuwavuta wengine anaweza akawaambia walete hela kidogo kidogo, lakini yeye kwenye mtaji wake analipa full.
Ndio. Analipa moja kwa moja. Sasa hilo likitokea namna hiyo, sisi kama mamlaka kwanza hatutajua hata uwepo wa huo utaratibu, kwa sababu sisi tutakachokuwa tumekitazama ni kwamba kampuni ya bima imeuza bima na bima hiyo imelipiwa furu kama sheria inavyotaka, na kwenye mfumo wetu tukienda tunaona bima X imeuzwa kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa na sheria, premium yote furu imesoma kule.
Ah, hamtojua. Okay. Mhm. Mm.
Sasa huku kama nilivyosema awali, nani amelipa haitatuhusu sana, kwa sababu ni sawa na sasa hivi mimi labda nina mjomba wangu ana uwezo, mimi nina gari sina uwezo wa kulipia bima, akanilipia, siwezi kusema mbona bima hukulipa wewe.
Okay. Aha. Um. Mm. Mm. Mhm.
Huo utaratibu sisi hatutashughulika nao. Kikubwa tunachokitaka ni ile bima kule iwe inaonesha Masudi amenunua bima ya gari yake NIC, na hela hiyo imeingia ina NIC yote.
Mm. Nimeona kampuni za simu zimeanza zinafanya kazi na makampuni ya bima, eh?
Ndio, ndio.
Lakini kuna vibima fulani hivi vinakuwa vina hela ndogo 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 ndogo, najua umesha kuzisikia hizi. Zile utaratibu wake ukoje?
Ya, sasa kilichopo ni kwamba nilikuwa naendelea kusema muda ule kwamba tunao wadau wengi ambao tunawasajili.
Mm.
Hizo kampuni za bima ambazo zinatoa hiyo huduma zinadondokea kwenye utaratibu wa kitu tunaita utoaji huduma za bima kimtandao.
Mhm.
Tuna kitu tunaita ni Insurance Digital Platforms.
Sawa.
Tulitoa mwongozo mwaka 2022 kuruhusu wale watu kuweza kusajiliwa na kufanya hiyo shughuli.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu ukubwa wa mitandao ile, kwa mfano ya simu kama hivi tuseme Vodacom, Wamesambaa eneo kubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukasema kwamba wakitumika kama channel ya usambazaji huduma ya bima watasaidia sana kuwafikia watu wengi na kwa wakati.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ile wanayosema kwamba hela hii unalipa kidogo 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 kidogo, na yenyewe bado ipo kwenye utaratibu ule kwamba bima inanunuliwa kwa pesa yote isipokuwa wao na wewe mtakuwa na utaratibu huo tunaousema. Lakini huku kwenye bima ni lazima ilipwe ile premium full ya kile unachonunua.
Imeenda full.
Yeah.
Okay. Sasa
Kwa hiyo wale pia tunawatambua. Kuna Voda Bima kwa mfano, kulikuwa na yes.
yes. Makampuni ya benki, mabenki pia.
Ya kwenye mabenki sasa hiyo ni utaratibu tofauti. Kuna kitu kinaitwa ni bank assurance.
Okay.
Benki bima. Benki bima Tanzania ni utaratibu ambao tumeuleta mwaka 2019 kwa kanuni za benki bima zinaitwa the Bank Assurance Regulations za 2019.
Mm.
Hizi ni bima kwamba tumetambua kisheria bima ziweze kutoa huduma, benki ziweze kutoa huduma za bima.
Mm.
Lakini zile benki sisi tunawapa cheti cha usajili. Na kwa maana hiyo wanapotoa zile huduma za bima tunawasimamia.
Mm.
Na wao utoaji wa huduma zile za bima wanatoa kama mawakala, ndio maana wanaita ni bank assurance agents.
Mm. Okay.
Lakini uzuri ni kwa nini sasa huko na kwenyewe tumeona tu ni pazuri, ni kwamba wananchi wapo na guarantee nzuri kwamba unajua unapokata bima ni pale kwenye benki, lakini pia una uhakika kwamba benki imekata bima kwa ajili ya NIC.
Mm. Mm.
Wale benki wenyewe kama wenyewe hawana vitabu vya bima moja kwa moja vya kwao, wanakata kwa kupitia vitabu vya kampuni za bima.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kila bank assurance, kila benki moja inayotoa huduma za bima kwa sasa inaruhusiwa kuwa na maximum ya kampuni 10.
Okay. Mm. Okay.
Anaweza haizidi.
Haizidi.
Anaruhusiwa kufanya kazi na maximum ya kampuni 10.
Mm.
Na hii tunaendelea kulinda ushindani, ile fair competition kwenye market, kwa sababu broker yeye kama nilivyosema ni mkubwa. Yeye anaruhusiwa kufanya biashara na kampuni zote.
Mm. Okay.
Kampuni zote.
Mm.
Lakini huyu wakala yule niliyemsema awali kwamba anaitwa wakala agent, anaruhusiwa kufanya kazi na kampuni kama amesajiliwa kufanya bima za maisha na za kawaida, kampuni moja ya bima za maisha, moja ya bima za kawaida.
Mm. Mm.
Lakini kama ameamua kufanya na kampuni ya bima ya maisha tu au bima ya kawaida tu, anaruhusiwa kuwa na kampuni moja mpaka atakapotimiza miaka 3.
Mm. Moja. Asante.
Kama ameenda vizuri, ndio tunamruhusu sasa awe na maximum ya kampuni 3.
Safi. Shule kubwa sana unanipa, muda kidogo unakimbia kimbia. Na naona kabisa kwenye kwa kampuni, kwa mabenki na kwa kampuni za simu, na pia na wao pia ni njia ya kuendelea kupata wateja wao wengi, yaani kumuonyesha kwamba ukija kwangu nina vitu vingi, nitakufikisha kwenye bima, si ndio?
Ni sahihi. Pata penetration. Ni sahihi, ni sahihi.
Kwa hiyo nadhani hiyo kitu ambayo haina tatizo.
Ya, kama hivyo NMB wamesambaa mpaka huko kwenye wilaya huko kote.
Ehe, kwa hiyo mtu anaona naenda kubenki, lakini at the same time naweza kupata huduma mbalimbali.
Ya. Ni sahihi.
Kwenye mlolongo tangu TIRA imeanza kisheria, kuna tatizo gani ambalo mnaliona na linawakera, mnatamani sana watu waelewe? Kwa sababu msingi mkuu hapa ni huyu mteja wa mwisho Mtanzania.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Manake najua kuna fursa, issue ya bima, kuna issue ya fursa, lakini pia hamtamani aumie, si ndio?
Ni sahihi.
Mmeona tatizo gani katika hawa players wote hawa ambalo mnalihangaikia sana libadilike?
Ya, matatizo kubwa kabisa sisi ambalo tunaliona kwenye sekta ya bima ni swala la uelewa kwa wananchi.
Uelewa kwa wananchi.
Uelewa kwa wananchi ambalo lakini kwa namna zote tumekuwa tukipambana siku hadi siku kama hivi tunavyofanya sasa, kupeleka elimu kwa wananchi kwa kuwatembelea, kwa kufanya mikutano na baadhi yao, kwa kufanya vitu vingi kwa kweli, hata kufika kwenye maredio, TV.
Eneo gani la uelewa ambalo unahisi yani hawaelewi nini?
Eneo la uelewa kimsingi watu wengi pia hawajui maana ya bima lakini na umuhimu wake. Kwa hiyo mtu ukimwambia bima, kwa mfano mtu akasema bima ya maisha, anasema sasa bima ya maisha kwa namna ipi?
Ndio nini?
Unasema kwamba kwa mfano hawa, unajua bima kama hizi za gari, zile bima za lazima, hakuna namna kwa sababu sheria imesema na kuna vyombo vya enforcement.
Hivi kuna bima za lazima?
Kwa mfano bima ya gari ni ya lazima kabisa, third party.
Ndio maana bima ya maisha au ya afya
Hata ya mali tu, tuseme nyumba, mazao sio ya lazima, lakini ni muhimu kwa sababu ukipatwa na janga kwenye eneo hilo unaweza ukapata wakati mgumu sana.
sio ya lazima.
Tuchukulie kwa mfano ni mazao au tuseme ni mfugaji ng'ombe kwa mfano, kumetokea ukame wa hatari kabisa, Ng'ombe wako wote wamekufa, ulikuwa nao 1000, wenzetu wanafuga kule. Ng'ombe 1000 wote wamekufa. Unaweza na wewe ukafa kwa ajili ya hilo tu kama ukuwa na bima.
Umekwisha.
Kwa ndio tunasema katia bima.
Kwa nini bima ya gari ikawekewa ulazima? Ni kwa sababu ya riski yake ni kubwa.
Iliwekewa ulazima kwa sababu gari zinakwenda kutumia barabara ambako wanatumia na watu wengine. Kwa hiyo kilichokuwepo na bima ya lazima ni hii.
Wengine.
Ipo kwenye kifungu cha 4 cha sheria ya bima za vyombo vya moto sura ya 169. Inasema kwamba itakuwa ni lazima kwa mtu yeyote anayetumia au atakayeruhusu chombo cha moto kuhakikisha hicho chombo kwa muda huo kina bima hai. Kama umepaki nyumbani kwako ni jambo jingine.
Okay.
Lakini unapokwenda kutembea na hicho chombo cha moto barabarani ni lazima uhakikishe kina bima, lakini iliyo ya lazima ni hii bima ndogo kwa maana ya third party. Na hii utaona kwamba
Ya chini kabisa tunaita.
Na hii utaona kwamba ilitokea tangu enzi za ukoloni, wenzetu wakasema kwamba tuna vyombo hivi tunakwenda kutumia mahala ambako watu wana mali zao, tunaenda kutumia mahala ambako watu wanapita, kuna mali zao.
Uhai wa watu manake.
Unaweza ukagonga gari ya mtu, unaweza ukagonga mtu, unaweza ukagonga nyumba ya mtu, unaweza ukagonga ng'ombe wa mtu, unaweza ukafanya chochote ambacho kinamsababishia mwingine hasara. Basi wakasema hivi, wewe kujikinga kwa maana ya ile bima kubwa itakuwa sio lazima, sio lazima kisheria, ila wewe ndio utapaswa kuona umuhimu wake. Lakini hii ndogo ni lazima uwe nayo, kwa sababu wewe ukienda huko unaweza ukafanya uzembe wowote au kwa bahati mbaya yoyote ukagonga mtu mwingine,
Kwa hiyo ile bima haitokulipa wewe, lakini itamlipa.
itamlipa yule mtu wa tatu au mali yake ulioiathiri wewe. Sasa
I say, unajua dakika 30 zimekatika kwa haraka sana kwa sababu ya uzuri wa mazungumzo. Mimi nikushukuru sana kaka Okoka Jailo Mgavilenzi. Labda nikupe nafasi ya nusu dakika kama kuna kitu ambacho nataka kukisisitiza kwa Watanzania. Karibu sana.
Okay, kikubwa ambacho ningesisitiza ni kutoa rai tu kwa Watanzania wote kwamba ni muhimu sana kwa kila mmoja kuwa na bima ya kumkinga dhidi ya majanga mbalimbali. Inaweza ikawa ni bima kwa ajili ya majengo, kwa maana ya majengo alionayo. Inaweza ikawa ni bima kwa ajili ya biashara anazofanya. Inaweza ikawa ni bima kwa ajili ya vyombo vyake vya moto. Inaweza ikawa ni bima kwa ajili ya shughuli zake za kilimo, misitu, uvuvi, ufugaji, zote hizo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa sababu hizi bima zimekwenda kusaidia sana watu wanapopatwa na majanga.
Kuna eneo la uzalishaji ambalo bima haligusi.
Bima inagusa kila sehemu.
Kilimo inagusa.
Inagusa vizuri kabisa huko migodini kote kabisa unakofanya shughuli za uzalishaji, hata kwenye kilimo cha mwani kwa mfano huko baharini. Bima ipo tayari kuweza kukinga na kampuni zetu zinatoa huduma hizo wakati wote. Na kimsingi ndio maana tukasema bima ipo, sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinachohitajika na Watanzania kinapelekwa huko sokoni kama bidhaa ya bima, na sisi ndio tunaozipitisha hizo.
Okay. Asante sana.
Ndio.
Na haya bana ambayo anayazungumza kaka yangu Okoka hapa, kama halijakukuta huwezi kuelewa. Lakini mara nyingi tumeshuhudia wafanyabiashara maeneo mbalimbali ya Tanzania, unasikia soko limeungua. Na unajua sisi maisha yetu yalivyo, unapozungumzia, unapokuwa na kiduka chako au sehemu yako ya biashara, mara nyingi store ndio inakuwa hapo hapo. Kwa hiyo maana yake unaweza ukamkuta mtu Kariakoo au Mwanjelwa pale Mbeya ameweka mabalo yake ya mitumba yote ya matatu manne yako kwenye kisehemu chake. Kwa hiyo pakiungua moto anaweza kubaki na hela aliyouza labda siku hiyo ikawa iko benki au nyumbani kwake, lakini mzigo wote unateketea. Kwa hiyo unakuta ikitokea hiyo mtu anaumwa, lakini kama ukibima, maana yake ni kwamba watu maadamu uhai labda haujapotea wa mtu au kiumbe chochote, kama ni mali tu imeteketea, maana yake ni kwamba huna chochote ulichopoteza. Ndio maana anasema ukisikia haya yanasemwa kwenye eneo la bima ya lazima, ametaja kuhusu gari, lakini haya mengine huwa tunayapuuza. Mali zetu, nyumba zetu, biashara zetu, sehemu zetu za uzalishaji tunapuuza. Lakini mara ngapi unashuhudia moto au majanga mbalimbali yanatokea yanaangamiza kila kitu. Mimi nikushukuru sana Okoka Jailo Mgavilenzi, meneja utekelezaji sheria na kushughulikia malalamiko kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA. Mpaka wakati mwingine tena, kwa niaba ya timu ambayo imekuletea mazungumzo haya, mimi naitwa Masoud Kipanya. Bye bye.